Ikiwa leo ni Disemba 23 mwaka 2024, karibu na kupitisha katika magazeti siku hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika hatima ya Chadema, Disemba ya ajali, IGP amng'oa bosi wa trafiki, bei sokoni hazishikiki. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Simulizi dereva aliyewaendesha marais watatu. Habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika wastaafu walipwa bilioni 126 kikokotoo kipya. Wazee dira 2050 itutambue ithamini familia. NSSF kujenga hoteli maduka makubwa Dodoma. Majaliwa atoa maagizo uandikishaji la kwanza. IGP aifumua trafiki ajali ikiua 11 Kagera. Imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mbowe ataka haki kampeni za kistaarabu, ukurasa wa 20. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, tutajenga uwanja mfano wa Old Trafford. Watalii 67,049 watembelea Zanzibar Novemba 24. Raia wa East Africa Community kufanya kazi bila vibali vya kazi Kenya. Miundombinu ya kisasa itaharakisha upatikanaji haki, Dr. Shein. Imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Majira lenye limeandika Mbowe hakuna wengi kuhusu maridhiano, serikali yaishukuru SFD kwa kusaidia maendeleo, Watanzania na wajibu wa kushiriki uboreshaji daftari la mpiga kura, ukurasa wa 10 hadi wa 11. Majaliwa TANROADS iongeze kasi ujenzi wa daraja la Simiyu. NSSF kujenga hoteli ya nyota 5 Dodoma. Bashungwa wafariji majeruhi ajali iliyoua 11 Biharamulo. Imeandika hivi ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika Samia afungua uchumi wa nchi. Biteko Kagera bado ina fursa ya kuongeza uzalishaji wa kahawa, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Dira ya Mtanzania imeandika ajali zaendelea kuwa tishio nchini, IGP ang'oa bosi wa trafiki Tanzania. Dr. Ndumbaro achaguliwa mwenyekiti wa kamati maalum ya mawaziri wa sheria ya Umoja wa Afrika, ukurasa wa 2. Habari utaipata kwa undani zaidi. UNDP yampigia chapuo Mbowe mwenyekiti Chadema, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Majaliwa aagiza TANROADS kuongeza kasi ya utekelezaji daraja la Simiyu. Lakini gazeti la Raia Mzalendo limeandika IGP amng'oa kigogo trafiki, Mbowe aelezwa alivyobambikizwa kodi ya bilioni 2, Mneki Asasi apongeza juhudi za Rais Samia. Msigwa ataja mchango wa ndege 16 za ATCL, basi laua watu 11 Kagera. Gazeti hili la Dira ya Mtanzania ndio ambayo inafikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Absalom Martin.